Kumshughulikia. Watu waelewe hizi shughuli. Sasa mwanamke akija akipata mwanamume mjanja kwenye mahakama anaweza kutoka. Kaja hapa mkeo humshughulikii. Muulize, jana sijamshughulikia huyo. Ukabakia. Bwana tena. Mimi naomba umuulize jana sijamshughulikia. Anajua lugha. Muulizeni sijamshughulikia mimi. Mwanamke akaona haya, hakimu akajificha naye. Asijue anajibu nini. Muulize hapo. Umeshughulikia lakini nini? Aseme uzuri hahudumikiwi. Aseme mie nashukuru mume wangu kunishughulikia, hodari. Ananishughulikia kwa wakati. Lakini hanihudumikii. Shekhe, naomba unisaidie hili. Na mindamu ananishughulikia bila kunihudumikia ndo ataniua, maana wakati mwingine ninakuwa nina njaa. Sijui tumefahamiana vizuri eh? Kiswahili chetu wenyewe lakini kinatuhangaisha. Tuko pamoja? Kuna kumshughulikia na hayo majukumu tuwe tunayajua mabwana. Kumhudumikia mpaka ilmu imo ndani, unamfundisha ilmu, unamhudumikia. Aijue dini yake, ajue kufanya ibada, yote huduma. Chakula, mavazi, kadiri ya uwezo wake mtu, yote inaitwa huduma. Sasa kushughulikia mengine, kushughulikia ndo moja tu ile, apate kushughulikiwa kwa wakati. Je, unatoa kwa wakati bwa mkubwa? Unamshughulikia mke kwa wakati wake? Lugha safi, wala haina kimeme, wala sijapindisha au nimepindisha jamani? Hamjafahamu? Alikuwa hajafahamu nani? Mbona hamsemi? Mna maana mmefahamu nyote, sawa eh? Sasa hali kama hii, haya tunakuja kwenye sehemu gani? Tumesema tumefikia pahala gani sasa? Ehe, tuko pamoja kwenye suala zima la kusengenya. Kwa hivyo asengenywe Ibilisi huyu maluni aliyelaaniwa asengenywe. Kwa hiyo tukaweka kwamba na sisi tuwe na kizazi kingi, tusiwe tunafanana kukata kizazi tukapangilia kizazi. Hata kama tutapata hao wawili wawili, wake wanne, watoto wawili wawili, uko wapi? Tuseme watoto wawili wawili, umepata ndio umesema nitafanya wawili wawili, alafu mpumzike kidogo, alafu nianze tena kazi. Watoto wanane unapata kwa ghafla, si ndio? Si tuko pamoja? Ikiwa wake wanne hao umepata watoto watano, una watoto 20 wewe. Uongo? Nusu safu kwa msikiti mdogo hujaimaliza wewe. Tena kitu gani? Leo tumezembea kiasi hichi mpaka Waislamu anazaa mtoto mmoja anashindwa hata na panya, unamkuta mtoto wake ndio huyo huyo tena kishazeeka ana kitoto cha nasari, mtu mzima kashazeeka ana kitoto cha shekhe mzima kashazeeka ana kitoto cha nasari, utafikiri mjukuu wake. Mpaka kile kitoto kinamwita babu. We sio babu, mimi babako. Umechelewa mwenyewe, mapigo tu nje huko basi. Anapiga tu, anachapa tu mikwaju. Umekutia bakora tu yeye, anayemkuta anamweka bakora. Hatari. Namuomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hivyo suala la kusengenya, tunaweza kumsengenya Ibilisi. Ibilisi kafanya mengi maluni, laanatullah. Na anaingia mpaka msikitini muhuni yule. Kila pahala anaingia. Mshenzi yule. Anaingia kweli kweli. Na ndio maana kajitahidi sana, kila sehemu amefanya sijida, kila pahala amesujudu. Akaitwa basi sijida. Aliitwa majina mengi. Aliitwa Abidi, akaitwa Zahidi. Wingu wa kwanza aliitwa Abidi, wa pili akaitwa Zahidi, wa tatu akaitwa Arifu, wingu wa nne akaitwa Waliyu, wingu wa tano akaitwa Takiyu, wingu wa sita akaitwa Khazinu, wingu wa saba akaitwa Azazilu. Yote ni majina yake hayo. Usije ukajigamba wewe kwa majina mazuri na mimi. Sikiliza majina aliyoitwa hayo. Kila wingu mmoja kaitwa jina na majina yote hayo ni mazuri. Kwa hiyo ukiambiwa, ukisikia Abidi maana yake ni mfanya ibada sana. Zahidi maana yake amepuuza mambo ya kipumbavu. Alikuwa hana muda wa kucheza bao, karata kama leo tulivyo. Mtu zahidi maana yake ameipa mgongo dunia. Leo mnamkuta muumini eti anacheza bao, karata, anavuta sigara, alafu anakuja misikitini huko. Anafikiri ibada ndo kuswali. Kupoteza wakati ni moja katika hasara kubwa sana.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye hadithi kudusi jala jalal, yuudhini ibn adama, ananiuzi mimi, anaifanyia makero mwanadamu. Yasubu daara wa ana uqaliba laila wa nahara, nimempa zama lakini zile zama anazitukana, na mimi ndio nimegeuza mchana na usiku, kwamba nimegeuzia mchana na usiku apate kufanya ibada mja. Leo unakwenda kucheza karata, unakwenda kucheza bao, hivi vyote watu watakula hasara. Mtu amefanya suguru kwenye vidole kwa kusukuma kete za bao. Leo Waislamu bao linalala nyumbani kwake Muislamu. Ndio kama tunavyosema leo nyumba ya Waislamu ina masanamu, ina kila kitu, balaa mtindo mmoja. Hatutofautishi nyumba zetu na manaswara. Imekuwa mtihani. Wake zetu sasa hivi wanavaa nguo zina mapicha, zina mahasia gani, mabalaa, wako uchi. Tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu na la kujibu litatushinda. Lazima tujirekebishe mapema kabla hatujaondoka katika huu mgongo wa ardhi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kwa hiyo hayo ndiyo masala. Kuna bwana mmoja safari moja, ili tuweze kumalizia mada yetu kwa sababu imefungamana sana na hasa kutafuta taaluma, na taaluma nyingine zinakuwa huzitegemei, huwezi kutegemea kama hii ni ilmu, lakini kumbe umeiacha ilmu iliyokuwa nono. Maana leo watu wanafikiria ilmu kwanza, ilmu inavyogaiwa, Mwenyezi Mungu anavogawa kama riski, kama ilivyokuwa mtu haachi kutafuta riski na ilmu asiache kutafuta. Lakini wako ambao wanaojaliwa katika utafutaji wa riski wakawa matajiri, wakawa wanajulikana, pengine ameanza asbabu ndogo tu, Mungu akamjalia akafanikiwa. Na ilmu ndivyo ilivyo. Wapo wengi wamekaa kitako wakasoma wakajifunza ilmu, lakini vile vile hawakujaliwa kuwa na ilmu ya ufahamu kiasi hicho, na kuna wengine wamekaa muda mdogo tu wakafahamu. Na ndio maana kila wakati ukae uombe dua, Allahumma zidna ilma, ewe Mwenyezi Mungu tuzidishie sisi ilmu, warzuqna fahama, na uturuzuku na fahamu. Ilmu mbali na fahamu mbali. Mtu anaweza kuwa na ilmu nyingi, fahamu ikawa kidogo, ndio ikawa ile kuna mvutano. Lakini mtu akawa na ilmu ndogo lakini akawa na ufahamu, lakini asiridhike kuwa na ilmu ndogo kwa kuwa na ufahamu, azidishe bidii na kila wakati kumwomba Mwenyezi Mungu atupe ilmu ya haki, ilmu ya uadilifu, ilmu ya ukweli, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema kullu shay'in tariqi, kila kitu kina njia yake, wa tariqul janna alilmu, na njia ya peponi ni kuwa na ilmu. Leo tumewafanya washirikina ndo wana ilmu. Mshirikina ana ilmu kaipata wapi? Eti kwa kuagua nyota sijui nini. Sisi hatuna haja hata kuambua kama kesho itanyesha mvua. Leo watu wanaambua sijui watu wa mamlaka nini sijui, maana kuna watu kila wamejichukulia mamlaka wameacha ya Mungu. Hali ya hewa sijui na nani na nani, wanasema kesho kutanyesha mvua. Hii hatuoni kama kufuru kubwa hii? Na watu ushasema bwana, hii imo. Waislamu wanasema hivyo, imo hii bwana, hii hakukatazwa kuangalia hii. Hizi zote ilmu. Lakini kuna mamlaka ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hii ilmu ina mipaka na haya mambo kuyafanya yana mipaka. Tilka hududullah, hiyo ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu imewekwa. Hii kuna mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah kaeka mipaka yake. Lazima watu waangalie inafikia wapi mipaka ya Mwenyezi Mungu. Fala ta'taduha, msije mkaichupa hiyo mipaka. Msije mkaichupa. Yoyote atakayechupa mipaka, imekuja sehemu mbili, faqad dhalama nafsahu, huyo atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Atakayechupa mipaka basi peke yake, faulaika humu dhalimun, hao ndio madhalim. Unaona kesi hiyo? Sasa leo kesho kutanyesha mvua na ngurumo za hapa na pale. Mshakuwa wataalamu wa kujua mpaka ngurumo. Ina maana mmeambizana na Mungu, mnajua siri ya Mungu. Kuna mambo matano hajui yoyote, ilmu yake iko kwa Mwenyezi Mungu, na si matano tu, yako mengi, lakini hayo aliyasimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayachambua, na kuna mengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe hayajui. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia sanukuriuka fala tansa, tutakusomesha wewe wala hautasahau, illa ma sha Allah, isipokuwa yale ambayo anataka nani? Mwenyezi Mungu. Mengine utakuwa huyajui. Na Kweli tumekuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio kiboko wa ilmu, hakuna atakayemzidia kwa ilmu. Mkewe si hatumpati, Bibi Aisha mmoja tu, nani atakayemchukua hapo? Nusu ya ilmu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayo Bibi Aisha radhiallahu anha. Chezo nini? Maswahaba walikuwa wanachukua ilmu bado. Subhanallah. Hii ndio mambo. Leo ukisema yule mpaka wakataka kujua mambo ya ndani, vikorombwezo hasa Bwana Mtume hivi vikorombwezo. Leo kaoe tu bila ilmu, ukisema bwana yule darasa zake zina matusi matusi, hazieleweki. Maswahaba wanataka kujua hivyo vikorombwezo vya ndani. Huyu Bwana Mtume vipi mambo yake ya ndani? Khulquhu ka khulqul Qur'an. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaelezwa mambo yake. Bibi Aisha alipotakiwa mambo yake ya ndani aeleze ya Bwana Mtume, anasema khulquhu ka khulqul Qur'an, tabia ya Bwana Mtume kama ilivyo Qur'ani. Nendeni kaitazameni Qur'ani, haya mengine tena msitake nikwambieni, kwa sababu itakuwa ni siri za ndani, siri za kitandani. Sasa ukiitizama Qur'ani hutopata elimu ya ndani, utapata, lakini sasa inataka ukae vizuri na mtu ambaye anayejua Qur'ani, halafu akutolee vyombo vya ndani kuhusu hiyo habari ya kukaa na mke. Kabisa lazima huu uso uweke tinted. Kuna elimu nyingine uso unaweka tinted, umuonee haya mtu. Leo mtu anasomesha wanawake tena habari za wanawake za ndani, hapa tena wallahu aalam. We hujui, Mungu ndio anajua. La, wape watu watakwenda kufanya sivyo. Na ndio maana ikaja ushahidi wa zinaa, ili mtu awe na ushahidi wa zinaa ahakikishe inaingia kwenye pete, inaingia kwenye pete sasa. Imetajwa hivyo, ingie pale uone inaingia na mashahidi waone ile. Nataka kubabaishana bwana, hii dini bwana wenyewe mjitu itakwenda sivyo huko. Natisha tisha watu, yule anatoa matusi yule. Sibabaishe watu bwana, watu wafahamishwe vitu. Ndio watu wanapokuwa fanyia liwatu hivyo, kwa sababu hawaambiwi. Wengine hawajui. Walipoambiwa wake zenu mashamba, mtu anatimbuga tu. Anaona down, ningelipata na trekta nikalitia sasa. Haelewi tu. Lakini kama atakaa mwalimu amwambie bwana mke shamba, lakini linatakiwa hivi, lina mipaka hivi hivi hivi. Lakini unatimu wewe ukishawaachia watu wake zenu ni mashamba haya, anopanda bangi ndo shamba tu, mtu kishajua shamba lake basi. Mwingine anatafuta rain boot zile sijui anavaa, anaingia shambani. Mpaka leo kuna watu wanawaingilia wake zao wakiwa na condom, eti wanazuia kizazi. Eti wengine na wasiwasi na mke wangu muhuni, na wasiwasi naye. Sasa wa nini kama una wasiwasi naye mpaka uvae condom ya nini? Haramu mwanamke kuingiliwa na condom midamu mkeo, haramu, hakuna haja yote. Oh, ana mabalanga, basi msubiri hapo Mtihani huu. Uislamu umefundisha tabia bwana, taratibu nzuri. Wewe unaweza kuwa tunafanya vitu vya ajabu ajabu bwana. Basi watu bwana anatakiwa namna hiyo, lazima tukamate pahala pazuri. Kisha kamata basi, hakuna shaka. Lakini vitazungumzwa vitu kwa disiplini, tutakuwa tunakamata, lakini yule mfahamishwaji atakuwa anafahamu. Kwa mfano ndani ya Qur'ani Mungu aliposema wala taqrabu zina, kwa mtu mwingine aliyokuwa hajaijua dini, hasa ukimwambia zina atajua? Ukamwacha tu hapo, Mungu akataza zina, ataona zina samaki nini huyu? Huyu samaki itakuwa huyu. Tena mtu anaweza kuondoka, bwana kuna samaki anaitwa zinaa, kumbe haramu yule. Hujamwambia eti nini zinaa? Sijui tunafahamiana. Usijione wewe uko hapo na mimi niko hapo, kuna watu wako mbali. Utafahamu? Wewe umebakia tu wala takrabu zina msikitini na macho unawatolea wala takrabu zina wala takrabu. Jamaa pengine ndo kwanza na silimu, ndo kwanza ingie msikitini, na ndo mara kwenye Uislamu bwana, kuna samaki anaitwa zinaa, kumbe mbaya, anadhuru yule. Anafika sokoni mtu, bwana usinikatie samaki zinaa. Mboga ya zinaa sitaki mimi.
Jamaa huyu vipi? Hatari. Sasa lazima kuna vitu uwe unapambanua vizuri, na ndio maana kukaitwa kitu, kuna kitu bayana. Hii bayana maana yake kubainisha, ubainifu. Hii dini ya ubainifu. Na ndio maana Bwana Mtume akamwambia waqul alhaqu min rabbikum, sema ukweli unaotokana na Mola wako. Unaogopa nini Muhammad? Sema ukweli unaotokana na Mola wako au mlezi wako. Faman shaa falyumin wa man shaa falyakfuru, asiyetaka, atakayetaka ataamini, asiyetaka mwache akufuru. Leo unawafukuza watu ukiwaambia kwenye dini kama hivyo, kwani humu lazima mtu, kwani timu ya mpira hii kama atapungua tutafungwa sie? Asiyetaka na aende. Mtu bwana asijifanye muhimu kwa hali yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe kashasema in yashaa yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadidi, mkitaka nitaleta viumbe wengine, nyie nendeni mkalewe. Nendeni mkalewe, nitaleta viumbe wengine hapa. Nendeni mkavute bangi, nendeni mkale mirungi, nendeni mkamshirikishe, mkafanye ushirikina huko. Nitaleta wengine. Hao nitakaowaleta watakuwa madhubuti. Leo sisi tuko wapi? Tunafanya maskhara, eti tuna muda wa kucheza mpira, si tuna muda wa kucheza bao. Waislamu tusharogwa na mipira sasa hivi, timu zimekuwa zimetuchukua. Wapenzi wa timu kubwa kubwa zinazojulikana Dar es Salaam wamejaa tele, lakini wapenzi wa dini wako wapi sasa hivi? Wapenzi wanaompenda Mtume Muhammad wako wapi? Na unaambiwa usichanganye mambo ya haki pamoja na batili. Wako wapi wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu anasema wala talbisul haqa bil batil, msichanganye mambo ya haki pamoja na batil. Unataka mambo ya dini na huku mpenzi wa mpira hujulikani, hujasimama vizuri bado. Huku mpenzi wa mziki hujajulikana bado. Hebu kaa pahala ujulikane, utulie wewe na mimi. Mwenyezi Mungu atujue tuko pahala gani. Basi yule bwana mmoja alikwenda akatafuta elimu. Baada ya kutafuta elimu, yeye na mwalimu wake, kuna masala ikabidi amuulize mwalimu wake. Masala haya akamuuliza kiasi ya kama maswala nafikiri 6 hivi. Akamuuliza maalim, bwana mimi itabidi nikuulize masala ya ndani kabisa ambayo sio ya mchezo mchezo. Jambo la kwanza akamwambia, kitu gani kina uzito zaidi kuliko mbingu? Kitu gani chenye uzito zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mbingu? Kaka yeye na mwalimu wake tu anaambia hiyo siri utanipa. Akamwambia nyingine tena, sio mwalimu wa kuchochomekea tu kwamba akataka kufurahisha watu tu, anataka kusema ukweli wa haki hasa. Akamwambia kitu gani chengine kipana zaidi kuliko ardhi? Kina wasia mzuri sana kuliko ardhi, kipana kuliko ardhi. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu akamwambia kitu gani chengine kigumu kuliko mwamba? Kina ugumu kuliko mwamba. Na kitu gani chengine kinajitosheleza cha nne kuliko bahari? Liko jambo ambalo linajitosheleza kuliko bahari. Jambo la tano akamwambia kitu gani moto kuliko moto? Hicho kitu kimoto kuliko moto. Jambo la sita akamwambia kitu gani baridi kuliko barafu? Subhanallah. Sikiliza maalimu alivyojibu ili tuweze kumaliza mada yetu. Hii ni zawadi yenu pamoja na zawadi yangu mimi. Subhanallah. Nyie mmenipa zawadi na mimi nakupeni zawadi. Au mnafikiri hamjanipa zawadi nyinyi? Subhanallah. Mimi sikutegemea kama ndani ya jiji la Dar es Salaam nitapewa zawadi kiasi hichi. Nyie mmenipa zawadi kunikaribisha katika mji na mkatuambia bwana kwamba tuwe tunafanya raundi kwa ajili ya dawa. Zawadi kubwa sana, na tunaambiwa tupeane zawadi. Mimi nahisi mmenipa zawadi na nyinyi nakupeni zawadi, mnanisikiliza japo kama mnayajua, lakini na mimi hii ndio zawadi yangu. Subhanallah. Najua pana wasomi tele hapo. Ndio ndivyo ilivyo. Wa fawqa dhi kulli ilmi alimu, kwa kila mjuzi yuko mjuzi zaidi. Sasa lakini lazima tuwe tunapeana nafasi wakati mwingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikiliza mpaka anasema asomewe Qur'ani. Yeye mtu anasema nimeshamaliza basi sikilizi chochote. Hujui kitatoka kitu gani utapokea. Kwa hivyo akaanza kujibu maalimu, akasema kitu kizito kuliko mbingu mbele ya Mwenyezi Mungu kumsingizia mtu jambo ambalo hakulitenda. Subhanallah. Jambo hili ni zito kuliko mbingu uzito wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alim anajibu ule ukweli hasa. Na kwa nini mbingu zina uzito mkubwa sana mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajiulisha? Sisi tumefadhiliwa tu na Mungu kataka tu kutufadhilisha, lakini maumbile ya mbingu na mwanadamu, maumbile ya mbingu mazito zaidi kuliko alivyoumbwa mwanadamu. La khalqu samawati wal ardh akbar min khalqi nnas, maumbile tuliomba mbingu na ardhi makubwa zaidi kuliko tulivyomuumba mwanadamu. Walakin akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi wamekuwa hawajui. Sisi tumefadhilishwa tu, tumepewa kitu tu, ndio maana tukawa tunasarifu vote hivyo kwa ajili yetu tu. Lakini kama mtu atajifanya ujanja, aliangushwe pande tu la mbingu, hakai mtu. Si watu wanajifanya wajanja, wako kwenye mahoteli huko wanastarehe. Mambo wahuni wakubwa, ngojeni kuangusheni hichi kipande cha mbingu hapo mlipo, watizame na hiyo sehemu itakuwa hali gani. Lakini Mwenyezi Mungu katufanya sisi ni makhalifa, tutawale katika ulimwengu kisharia, tuweze kufanya ibada na mambo yetu kama kawaida, ili twende tukachukue fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Bado hasa hapa duniani hatujalipwa, tutalipwa duniani na akhera tutalipwa. Kwa hiyo watu wema watalipwa duniani na akhera watalipwa, na watu wabaya duniani watalipwa na akhera watalipwa. Kuna malipo anastahiki mtu alipwe hapa hapa duniani. Leo mtu anasema duniani hakuna malipo, akhera. Mbona wakati wa kuomba tunasema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kumbe mazuri mote yamo, eh? Duniani kuna mazuri na akhera yapo mazuri, na mabaya hivyo hivyo ya adhabu. Duniani adhabu ipo, adhaba dunia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema khizyun fil hayati dunya, tutawapa fedheha katika maisha haya ya dunia. Namwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na fedheha. Basi katika hiyo hali akamwambia kumsingizia mtu ambalo jambo hakulifanya. Leo majirani wangapi tushawasingizia mambo? Leo wanawake wale wanaovaa hijabu washasingiziwa wajawazito na watu ambao wasotaka wanawake kuvaa hijabu. Watu wamekaa maskani, wanaume wazima semaje video wewe wana kazi yako pia na ujauzito na ustazi fulani yule kashamuingilia yule na ustazi fulani yule. Dhana na kuwasingizia watu mambo mabaya. Iyakum wadhanna, jiepusheni na dhana. Fa inna dhanna akdhabu alhadithi, kwa hakika dhana ni maneno ya uongo, ndani yake ya mambo ya uongo. Leo dhana watu wanadhaniana tu, watu wema ndo wanadhaniwa vibaya, wanazuliwa mambo mazito mazito, wanasingiziwa mambo mazito mazito. Bwana, huwezi kusomesha wanawake. Mwanamume mzima akakae pale mbele za wanawake, eti mtu kwa kuwa hawezi yeye na mwenziwe hamwamini, kwa kuwa yeye fisadi, akipewa pesa anaweza akaifikisha, mwanamke hawezi kumfikisha. Wapo wanajisifu watu namna hiyo. Mimi ukinipa hela hata milioni 10 nampelekea mwenyewe, kiniambia kazipeleke pahala fulani nafikisha. Lakini mwanamke unaambie ingia naye kutoka hapa Temeke kwenye daladala, fika naye mpaka unaambia niende naye Kariakoo, hafiki, nishamtongoza. Anajisifu mtu, hafiki, nishatia neno langu, na hatoki. Anasema utafikiri na uchawi. Una uchawi, una laana. Mtu akiwa na laana nini? Ana laana mtu, uchawi umebada. Anasema nitafikiri na uchawi. Mwenyezi Mungu mtu akishamlani anasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa imefikia pahala mtu, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla, yoyote mwenye kumwacha mtume akamfanyia mashaka, akaona kwamba njia za mtume hazina ukweli na akaacha njia za waumini. Kwanza akaanza kumbisha mtume, halafu akaja watu akamweleza vile alivyosema mtume ndiyo sawa, na hivi tunavyokwenda sie waumini ndiyo sawa. Wayatabi ghaira sabili almu'minin, akafuata njia iliyokuwa si ya waumini, akawacha waumini, akamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema nuwallihi ma tawala, tutamsukuma kule anakotaka. Kwa hivyo ndio unaona mwanamke ukimpa maneno mawili anakubali, nuwallihi ma tawala, unasukuma kule unakotaka. Lakini je, angojea nini mtu huyo? Wanuslihi jahannam wa saat masira, angojee kusukuma motoni, na ndo njia mbaya kufikia viumbe, njia mbaya kabisa. Basi kumdhania dhania Kuna watu wengine wako katika kudhania dhania tu, wanawadhania watu vibaya sana. Maimamu wangapi washadhaniwa, misikiti mingapi ishavunjwa, washaondoka walimu wazuri wa madaris kabisa, kwa kuwa mtu hampendi tu yule mtu akamdhania dhania mpaka yule mwalimu akafukuzwa pale, akaondoka, watu wakajuta, wakakosa ilmu. Misikiti mingapi haina maendeleo sasa hivi? Wale watu ambao wenye ilmu hasa wameondoshwa, wamekaa watu kwa sababu ya ukereketo wa vyama tu basi. Mtu anasomesha humo anatia maneno ya chama basi. Akipatikana yule mtu mwenye msimamo hasa anayosema mambo ya haki, anafukuzwa msikitini. Utasikia bwana mwalimu huyo sijui na hivi. Na tena wanaofukuza ni watu wanywa kahawa tu kule nje kule, wakanywa kahawa kule, hawana adabu, wanakaka wanakunywa kahawa kule, anasubiri katika kama tu swala ndo anakuja. Maana wao ndo minalali katika hapo msikiti. Anajivuta mtu, akimkuta mtu kaka, hii nafasi ya kwangu, si ndo wazee wa msikiti. Kama msikiti una wazee wenyewe kama hao, watu wenyewe ndo hao, na wazee wa motoni wapo kama hao. Tuache mara moja. Wengine vijana mafisadi vile vile, vijana wengine vijana mafisadi, wakimuona maalimu mkali anafahamisha vizuri, anasema tutawakosa wote mademu hapa kwa mwalimu huyu, akisomesha msimpe spika bwana. Kwa hivyo inafika muda mwalimu hapewi kipaza sauti, lakini ikipigwa rusha roho msikiti tunababaika hata kuswali. Mwisho tunasimangwa wakati wa kuswali watu ndio wanapopiga ngoma inayofanana na mambo yetu tunayofanya kanuni. Tunaswali tushakuwa tena tunarukui au tunasujudi, unasikia wanainama wanainuka msikitini huko. Sasa tunaona hii tafurani hii, tufanye nini jamani, hao watu wanatuudhi. Mnataka kucheka kwenye ibada hampati, sijui mnato, kila mmoja anajizuia taabani, wanainama wanainuka. Na ukitizama kweli ndio tunainama na tunainuka. Lakini mtu mahali anasomesha darsa, mahali pana wagonjwa hapa mtaani, tuaide pana wagonjwa. Kumbe kweli pana wagonjwa kweli, pana wagonjwa wa zinaa hapa, pana wagonjwa wa ushirikina wapo. Kwa hivyo akisikia maiki inasema huko, inatoa vitu huko, yale maradhi yao hutetemeka. Mwisho anasema huu msikiti nitaufadhili mie, mtu anataka ufadhili yeye ili wale wote mpaka mashehe wape 10,000 10,000 wanyamaze. Jambo hili baya. La pili akasema yule mahali alipoulizwa kitu gani kipana zaidi, anasema do, kitu gani kipana zaidi kuliko ardhi? Akasema ukweli. Ukweli una upana kuliko ardhi. Subhanallah. Ukweli. Sema ukweli, ukweli una upana kuliko ardhi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, taqullaha waqulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mseme maneno ya haki. Yuslihu lakum a'malakum, tutakutengenezeni matendo yenu. Upana wenyewe ndio unaosikia, habari unasikia. Wa yaghfiru lakum dhunubakum, unaendelea tu upana, na tutakusameheni madhambi yenu, lakini kwa shurti maalumu. Huyu mwenye kusema ukweli, wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, atakaye mtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu au hawa ndio kwa hakika wamefaulu kwa ufaulu wa kweli. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufaulu. Hey, Bwana Mtume anasema alaikum bisidqi, juu yenu kusema ukweli. Inna sidqa yahdi ila albirri, kwa hakika ukweli utampeleka mtu moja kwa moja awe mwema kwa sababu ya ukweli. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na yoyote yule ambaye atakayekuwa mkweli kisawa sawa itampelekea moja kwa moja aipate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu anashindwa hata kusema ukweli nyumbani kwake, anamwambia mkewe uongo. Kumwambia mke uongo inakubalika, lakini uongo wenye ukweli ndio ulokubalika, sio uongo uliofungamana na uongo. Katika kumwambia uongo mwanamke, huo uongo umefungamana na ukweli. Unajua wanawake kama hawakudanganywa, mambo mengine sitaki kusema, lakini katika uongo ambao ule wa kweli, mmoja wapo mwanamke umdanganye uongo wa kweli. Kama hukumdanganya hukai naye. Sijui tunafahamiana? Lakini uongo wa kweli. Mume wangu sijui nini, wewe unaweka sawa pale. Mume wangu nilikuwa nataka kitambaa wallahi, kitambaa kile mita 15,000, yani mita moja 15,000. Sasa wewe mwenyewe ndio hivyo sasa, 15,000 zinakupiga chenga. Una kazi zile za bubaa zile.
Leo umepata, kesho ndo hivyo, ndo hivyo hivyo. Unapiga rakaa mbili, unasogea mbele. Maana kuna watu tunaitwa kina Allah ataleta. Ndio sio? Allah ataleta. Mimi natoka sasa hivi nakwenda wapi? Nafanya safari huko, nimepita tu Dar es Salaam, nafanya safari. Nyumbani nimeacha sababu tu, tena Allah anajua mwenyewe. Na wala sijakataliwa hata siku moja na wake zangu. Nashukuru alhamdulillah. Anonikataa namwambia lala mbele na narejesha mwenzio anotaka. Hiyo ndo kazi yangu kabisa. Kwa hivyo anatulia mtu, ana wasiwasi. Tauhidi hii itatupelekea ndani ya nyumba, utaona mambo yanakwenda vizuri alhamdulillah, na roho inatulia. Kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiko utakakotulia, hakuna kwingine kokote. Si kipato, unaweza ukapata kipato ukawa fisadi na zile pesa zikawa hazifanyi chochote. Basi ukamweleza maneno mazuri, mke mweleze maneno mazuri, inshallah mke wangu tutapata, usiwe na wasiwasi. Na huku unabembeleza bembeleza tena, sio kuzipata sina. Basi kama huna pa kuzipata, mimi najua wapi pa kuzitafuta, kwa heri. Subhanallah. Bembeleza shehe, piga piga, unajua kesho kutwa na mipango kama milioni 2 vinazipata. Una milioni 2 ziko wapi bwana? Lakini sasa unatia cross pale, unaenga enga yule mtu asiondoke. Sasa uongo una ukweli ndani yake, kwa sababu lengo lako ile ndoa idumu. Huo ndo ukweli ulionao, tumefahamiana? Lazima uwe hivyo. Lakini kweli siku unopata mpe surprise. Sio kila siku wewe mbahili tu. Kuna wanaume wabahili, vigwasa, pesa anahesabia chooni. Shenzi. Ndani ya nyumba hawajai kula biriani hata siku moja. Mwaka 15 mke hajaionja biriani kutoka kwa mume. Wewe unaishi vipi wewe? Basi mume aseme, angalia mume wangu, lete matunda tufanye juice. Hapana juice hapa. Mimi mwenyewe sinywi hiyo juice. Sasa shekhe utaua. Huu sio Uislamu bwana. Watu lazima wapate surprise bwana. Ala, ukiona wake wenzio wako wazuri wanagaiwa vijuice juice yao. Wanapendezeshwa siku na siku. Kuna siku jifanye kama wewe kimwaga mle ndani. Hey, njoo njoo bibie njoo. Una wake wawili watatu. Unaingia kwanza kwa bibi mwa kwanza. Unajua leo unajifanya kama yale mapenzi, jifanye kama umeatia ulevi eti hivi namna hii. Uyatie ulevi kidogo. Jifanye kama unapepesuka. Chukua 10 hiyo. Na wewe 10, na wewe chukua 10 hiyo, na wewe 10 katumie. Siku unapata wewe leo niko fresh 50 50 50. Mpaka unaitwa bwana Kimwaga. Panazidi kutulia. Unasemaje? Lakini mtu bakhili, na alafu ukitoa Mungu ndo anakupa. Na wale ni sadaka huanzia nyumbani. Mtu unapolisha nyumbani kwako vizuri, pale unahesabika umetoa sadaka. Wanawake chango zimekunjana kwa wanaume bakhili walionao. Mwanamke anaambiwa akaenda hospitali, anaambiwa chango zimepindana hizi. Kama kona mtu chango, unaambiwa mama unakula vizuri wewe. Unakula vizuri. Sasa ukweli jamani, ukweli. Na ukweli uko nao unaweza kukata na wake wanne. Tena ukifanya mchezo unaweza ukawagaia chumba hichi hapa, huku midamu hawasikii siri, wengine wakamwambia wewe chako hichi, na huku hasikii siri, maana usiweke pamoja mpaka wakawa wanasikia mizinga. Mizinga inapigwa mtu anasikia. Ana huyu atazimaliza hizi silaha. Usiatazisha hata akija kwangu hamna kitu. Anasikia tu kaka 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 tu. Huyu mwingine anakwenda ngoe tu. Waeke mbali mbali kidogo kwa mkubwa. Sawa? Hii ni hikima, wabakie kutembeleana tu. Sawa? Wanatembeleana, wanaulizana, wanasimuliana. Waeke mbali mbali kidogo. Sijui tunafahamiana? Sio unaweka mtoka nyumba moja unalazimisha kidikteta. Mtoka nyumba moja mume wenu ndo mie. Shekhe, waeke kidogo huyu kapata. Kama nyumba yako unaipanga sasa, kata partition. Hiyo huko ya pili. Na kwingine hiyo huko ya pili, kama una wawili vile vile wasisikie zile habari zinaumiza. Kuna habari nyingine zinaumiza, utamtumbua mtu majipu.
Si kuna lugha kutumbuana majipu, basi na huku ndo utatumbua mtu majipu bwana. Alafu anakuja juu, ushamtumbua mtu jipu, hakubali bwana. Mimi bora niache kwa mizinga ndio isikia jana, niache. Na ndo hata zamu yangu bado, na leo nalala huko huko, kesho ndo uje kwangu. Utakuwa silaha zimekwisha. Kumbe mtu ndo unakuwa uko imara. Namwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Jambo jingine la tatu akamwambia, kitu gani kigumu zaidi kuliko mamba? Kilikuwa kigumu zaidi kuliko mamba. Akamwambia moyo wa mtu mnafiki mgumu kuliko mwamba. Mnafiki neno haliingii la Mungu. Wewe ukizungumza basi na kwa hivi hivi tu, lakini kuingia hasa kwenye moyo, neno mnafiki likamwingia akaweza kulifanyia kazi, moyo wake unakuwa mgumu. Ndio anasema nini? Mawaidha gani yani? Mawaidha yanatolewa kama vile bwana. Yani hataki vile vitu viingie. Moyo mnafiki. Mnafiki mtu moyo wake mgumu sana, tu mnafiki. Namuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na unafiki. Tunamalizia haraka, lakini siku nyingine tutakuja sherehesha kuhusu habari hii hasa, sababu ni mambo makubwa sana. Akamwambia, je, kuna kitu gani ambacho kinajitosheleza kuliko bahari? Jambo la nne hilo. Kinachojitosheleza zaidi kuliko bahari. Akamwambia kinachojitosheleza zaidi kuliko bahari, moyo wa mcha Mungu. Mcha Mungu bwana kajitosheleza, katulia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, hana wasiwasi. Wayarzuquhu min haythu la yahtasibu. Atakaye mcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo atajaliwa njia ya kupita matatizo yote, atatoka tu, na tutamruzuku riziki pasi na shaka bwana, wala haisabii kwamba hapa atapata. Na hilo ndio usiwe na wasiwasi kwa Mungu kabisa. Allahu yarzuquha wa iyakum, Mwenyezi Mungu yeye ndo anaturuzuku sisi. Subhanallah, yeye ndo anaturuzuku, hakuna mwingine. Sasa tabu, mtu anafikiria riziki kwamba ujanja wake. Ma min yaumi jadid, haiji siku kwako wewe mwanadamu, wewe na mimi, ikawa siku hiyo mpya, illa wayatika rizquka, isipokuwa riziki yako itakujia, lazima ikujie. Uondoke hapa mpaka riziki zote umalize hapa, ndio unaondoka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali. Za mitihani ya shari zinaweza zikaja, sio kila inakuja mbele yako ndio ukaona riziki yako tu. Kila kinakuja mbele yako riziki, kuna nyingine unaletewa kwa majaribio. Unaweza ukaletewa halali na ukaletewa haramu. Sasa ukaambiwa uchague sasa. Na atakaye kula riziki ya halali basi huyu ndo amefanikiwa, ameiandaa dini yake na akaisafisha dini yake vizuri. Na atakayejitenga na haramu ndiye ambaye ameisafisha riziki dini yake kwa vizuri. Man ijtanaba haramu khalasa dinu, yoyote atakayejitenga na haramu ameitakasa dini yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na haramu za kila aina. Kuna haramu za maneno, kuna haramu za kutembea, kutembea hii miguu unaweza kutembea kwenye haramu, kuna haramu za kuangalia, kuna haramu za kusema, haramu zimejaa tele. Kwa hiyo mcha Mungu moyo wake unajitosheleza. Bas anatulia kwa Mwenyezi Mungu, hana wasiwasi. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Akamwambia haya sasa nipe habari, kipi? Jambo la ngapi? La tano, eh? Jambo la tano anambia kipi kimoto zaidi kuliko moto? Subhanallah. Anambia kilokuweko moto zaidi kuliko moto, moyo wa mtu, moyo wa mtu yule ambaye anaitwa nani? Hasidi. Yani mtu hasidi, yani akikuona na gari tu yanaungua kuliko moto. Hii gari kaipata wapi? Mwisho inaweza kumtoka hapo. Bwana, gari yako hiyo. Shenzi linaungua. Akikuona na mke, mke huyo. Akikuona na nyumba, hiyo nyumba yako. Kila yeye yumo tu anaungua. Maana hapendelei wewe upate. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema jikingeni na mahasidi, wa min shari hasidin idha hasada. Jikingeni na hasidi pale anapohusudu. Iyakum alhasad, jiepusheni na hasad, fa innal hasad yaakulu alhasanat kama taakulu nari alhatab. Kwa hakika hasadi inakula mema ya mtu kama vile mijiti ya kuni ile inavoliwa na moto. Leo utizama hasadi, mtu asimsikie mtu anasoma Qur'ani uzuri tu, chuma hasadi. Na hasadi lazima anapenda awe mchawi, ndio anamalizia ile hasadi yake kwa vizuri. Wengine ile hasadi yao tu peke yake uchawi, ile hasadi yake Ndio wakati mwingine unaponunua kitu baba, chukua mkoba baba, usipende kwenda majumbani, majirani mengine mahasadi, utakula kitu alafu utakwenda kuharisha. Uharo, unauliza majirani wenzio, jamani mtaani pana kipindupindu? Hapana kipindupindu baba, umekumbana na hasadi. Umechukua mboga ya samaki hivi tena mkubwa, kila mtu anaiona, wenzio hawajapata, wenzio hawajala. Mtu unamuona anachukua hela anahesabu mbele za wenzie. Sisi tunajua kutengeza hela bwana mji huu. Baadaye mtu anaona vidole vimekaa hivi. Fanya mchezo na hasadi. Wanawake kwani maradhi mengi yanawapata mengi ni hasadi, kwenda uchi mara ubavu, sijui hichi kinaniuma. Hasadi ya mijicho ya wanaume wamekaa, kuna watu target wako hivi, kazi ya kutizama viuno tu. Halafu maharusini wanahusudiana wenyewe kwa wenyewe, sio wanakwenda kuonyeshana mishono kule, yule kavaa mshono huyu, yule kavaa mshono. Babu ile imemtoa, babu na mimi ningepata kama ile. Halafu ile sio kama uwe vyovyote hivyo, uwe kama vile alivyo yeye. Ukivaa kwa huna mwili kama wake, basi haikukai uzuri. Siku ya pili mwanamke anaanguka, anapepetuka, mtamsomea mpaka mumalize. Kuna hasadi kule, yule alomuonea hasadi mumuite. Na ndio maana ikaja wakati mwingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuita sahaba akamwambia njoo. Baada ya kukosea mitihani imetokezea hasadi. Yule alofanya hasadi yule aweke udhu na yale maji akoge yule alionea hasadi. Si mchezo. Na leo ndio maradhi makubwa tulionayo hasadi, mpaka maofisini. Wake zetu tunawapeleka wamejiremba wazuri wazuri. Unafikiri bosi asimuone hasadi? Tamfanyia hasadi bosi. Na si hasadi hiyo, na kumzini pia ni hasadi vile vile. Anamzini. Kumzini anamzini, halafu anamfanyia hasadi. Halafu anakuja mwanamke anajikuna matiti tu nyumbani. Kwa kuwa bosi kayaona amesimama, yameinuka hiyo. Kayafanyia hasadi. Kuna mengine mashaallah hayataki hata sidiria. Hana haja sidiria yako. Bosi kila kitu niletee barua ile na ile faili niletee. Sasa hataki faili tena, anaangalia matiti ya mke wa mtu. Siku ya pili mnaambia mkeo bwana anajikuna matiti kwa kitana. Kachukua chanuli. Jikakamua kwa hasadi. Tunamalizia ya sita. Akasema jambo la sita, kitu gani kibaridi zaidi kuliko barafu? Kitu gani baridi zaidi kuliko barafu? Akasema mtu mwenye kinaa, alokinai. Ukikinai roho baridi, unaweza kulala huna shilingi we, lakini roho yako imekinai. Ukaviona vya watu vingi, roho yako ikatulia. Watu wakajisifia, sasa mimi na hichi, nishajenga hivi, nishafanya hivi, mwenzio na hivi, wewe huna. Roho yako baridi, mutumainna, mutumainna qalbi, umetulia. Allahu akbar, umetulia moyo wako, hubabaiki. Na mara watu wanakuza kusema fulani tajiri bwana, kwa sababu umekinai, umekinai. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe kinaa. Jamani, kinaa wallahi nakwambieni kuna siri kubwa kwenye kinaa. Unakuwa hubabaiki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichoshinda zaidi na kinaa alikuwa nayo. Saidina Umar radhiallahu anhu anakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakwenda anamkuta Bwana Mtume anamwita, ndo kwanza anatoka kwenye malalo alikuwa kalala Bwana Mtume, amefanya alama ya makuti ya mtende. Ambaye ya Rasulullah, wewe ndio kiongozi, wewe ndio kiongozi mkubwa wewe katika umma, umefanya alama makuti ya mtende. Utafute vitu vizuri ulalie bwana, ukae vizuri wewe bosi. Alimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu akampa jibu, akamwambia Umar, ushaanza kupenda dunia? Allahu akbar, ushaanza kupenda dunia. Kwa sababu gani? Ukinai na pale alipokupa Mungu. Umepewa tumia, hunaridhika. Adunia sijnu mu'min wal jannatul kafir, dunia ni jela kwa muumini na hii ni pepo kwa nani? Kwa makafiri. Ujela yenyewe kwa maana hatukuruhusiwa kutumia chochote. Jela unapangiwa, ndo maana yake. Sio kwamba jela kwamba sie ndo tu watu wa taabu tu hapa. Tunaweza kuwa matajiri, lakini jela alokusudia hapa Bwana Mtume, kwa maana jela unapangiwa time za kulala, unapangiwa time za kula, unapangiwa time za nini? Ndio, na sisi tunapangiwa time za kulala. Muumini alale mapema. Usione basi tu maisha magumu, mtu mpaka saa 6 hajalala, anatafuta pesa tu. Mapema bwana, saa 2 uko kwa mkeo vizuri, na yeye ndo anakuchuchia mpaka unalala. Oh, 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 oh.
Mzee unalala unapandishwa kwenye pembea la kikapu, pata usingizi. Umewahi kufanyiwa hivyo? Mtume alifanyiwa na Bibi Aisha radhiallahu anha, amewekewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kichwa chake kiko kwenye mapaja. Subhanallah, kiko kwenye mapaja ya Bibi Aisha. Alafu Bibi Aisha akawa anachezea ndevu. Wewe usifuge ndevu tu akushinde mende zake yeye sharubu, lakini akushinde mende zile ziloinuka, we huna. Fuga ndevu wewe, unaogopa nini? Kidevu cheupe kama nusu shilingi, halafu unamtaka mtume, utampata wapi mtume? Fuga ndevu shehe hizo. Wetu msikiti mzima wa Waislamu ndevu zote hazipo, nyeupe. Mke wangu mimi hapendi ndevu. Mke awe hapendi ndevu? Anajua ni maana ndevu, hujamsomesha maana ndevu. Angelijua mwanamke maana ndevu, wallahi angekwambia mume wangu, kumbe hizi kidogo hakuna za kubandika ukabandika. La, alikuwa akimchezea ndevu hivi, kuziona mvi nyeupe akatokwa na machozi, yale machozi akadondoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo Bwana Mtume kashapata usingizi kwenye mapaja. Sio tumewahi kupata usingizi kwenye mapaja.
Bwana Mtume alivyokinaye, alipopata kinaa.
Safari moja tena ukinaye hata wakati wa njaa, staamili. Wala nabluwanakum bishai'in min alkhawf waljui, tutakujaribuni kwa kila kitu kutokana na hofu ya maisha na njaa. Haya ni majaribio. Wanakusu min alamwali wal anfusi, tulia roho yako wewe, utajaribiwa upungufu wa mali, wal anfusi wa thamarati, na matunda vyote vita. Wabashiri sabirin, wape habari wenye kutulia. Kusubiri, maana kusubiri ndio unapata utulivu, unatulia. Subira maana yake utulivu, yanakukuta mambo unatulia. Basi bwana mmoja anakwenda, ya Rasulullah, njaa imenishika nyumbani kwangu, njaa kali. Kaambia njaa eh? Leo njaa imeshika, hebu mwambie mke kaswali raka mbili kama atakubali, kama hutochezea kichwa. Mume wetu njaa imeshika, ndio wake zangu, hebu kaekeni udhu mswali raka mbili bwana. Na mimi na tawakul na swali raka mbili, alafu nakwenda kutawakul. Utasikia hizo raka mbili utaswali peke yako, hakuna toswali raka mbili tena, ukija si hatupo hapa. No. Watu hawajafundishwa itikadi sahihi, watu haijawakolea itikadi sahihi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendewa, anasema na njaa. Bwana mmoja anasema jiwe hapa, ili zile chango zisiingie tumboni akaumia, kafunga jiwe hapa, kwenda hapa akafunika kwenye nguo, akamfunulia, akamwambia Rasulullah, njaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafunua, yeye ana mawili, akamfunulia, akamwambia da. Jamaa akakwenda hana, akajua huyu kiboko, huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tufate nyayo za Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kila la kheri ndugu zangu, inshallah. Asanteni sana kwa kunikaribisha ndugu zangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nanyi na kunipokea kwenye jiji hili la Dar es Salaam. Wanalita jiji la gharama. Si gharama chakula tu, gharama hasa kuigharamikia nafsi mpaka ikakubali hicho chakula, lakini nafsi kuitengeneza, hali ndio unaiona huko nje. Kwa hivyo gharama kweli si masahara. Mpaka ukisikia kwamba ulikuwa unakaa Dar es Salaam umeipata janna, wewe umeipata kweli. Si masahara. Kwa sababu kila ukikaa unaona ule ushawishi unazidi. Unaweza kuwakuta watu chini ya mlango wako wamekaa tena wako uchi, hata habari wanatia story. Mara na wewe unaitwa hiyo. Njaa vipi? Balaa. Sasa unaide astaghfirullah, msifanye mambo. Unaide astaghfirullah. Mtahama mie wala huhami muongo. Panahamika na unapata TV ya bure. Namuomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Alhamdulillah rabbil alamin.